Nataka nikuzawadie Mercedes Benz C Class.
Baada ya msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert kuchangamsha mitandao ya kijamii hivi karibuni katika Instagram na YouTube na mitandao mingine mingi, Goodluck Gozbert ameachia video ya track yake mpya iitwayo Nionyeshe.
Waitane wajinga wote wajidhalilishe.
Lakini kwenye video hii hapa ameweza kurecord au kushoot na gari aina ya Tesla Model S nadhani, na ni gari fulani ambayo ni ya kifahari sana na ni gari ambayo inatumia umeme, lakini pia hii inaonekana iko modified kutumia pia na mafuta. Lakini kwenye video tunaona director pia kuna sehemu mbili tatu, angalia hapa ameweza kutuchanganya katika video hii hapa. Unaona plate number ya kwanza inaonekana imeandikwa Goodluck Gozbert, lakini ya pili inaonekana kama vile katika daraja hili hapa la Tanzanite inaonekana kama vile sio Goodluck Gozbert, ina namba fulani hivi, lakini sio plate number ile ambayo kwa sheet nayo. Kwa hiyo director hapo ametudanganya kidogo, lakini bwana tutarudi katika hilo. Bwana, mimi ni presenter yako makini kabisa, niite CJ the Regency from Asiri Town. Karibu katika Mbanga TV. Kama ni mara ya kwanza katika channel hii hapa, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele uendelee kupata notifications zote pale tunapoweka video mpya kila siku. Yes, tuendelee na story kibao katika issue nzima ya Goodluck Gozbert. E bwana, baada ya Goodluck Gozbert kuchoma gari lake ambaye alipewa kama zawadi na mtumishi wa Mungu geordavie, gari aina ya Mercedes Benz C-Class ambayo alipiga moto na kujirekodi na kuweza kusema kwamba e bwana, gari hili hapa naliunguza na ni kwa mapenzi ya Mungu na ni kwa mavitu kama hivyo. Yani aliongea mavitu fulani hivi ambao aliweza kujitetea na baadaye akaweza kutoa interview akiwa anajielezea kwamba issue nzima aliyoifanya ilikuwa ni kwa sababu tu ya issue zake binafsi, kwa sababu amepitia mambo mengi. Lakini tukiangalia contrast kati ya video na alichokiongea, je, issue nzima ilikuwa ni kiki ama nini? Kwa sababu tunaweza tukajiuliza maswali kama hayo, kwa sababu Goodluck Gozbert anatuacha pia na maswali tofauti tofauti kichwani. Yes, ilikuwa ni kiki au ni vipi? Kwa sababu alichoma gari aina ya Mercedes Benz C-Class na baadaye akaweza kushoot video na gari aina ya Tesla Model S. Tuangalie na pia katika verses zake ambazo ameweza kuzungumza kwenye ngoma yake hii hapa.
Nipe latest Mercedes zaidi ya David.
Katika video anasema, nipe latest Mercedes Benz zaidi ya Daudi uliyempa wingi wa farasi na Solomoni uliyempa wingi wa hekima, na wachawi wote wa Twitter wajifiche shimoni. Yes, hayo ndio maneno ya Goodluck Gozbert katika verse yake ya ngoma hii ya Nionyeshe. Kwa hiyo ukiweza kucontrast nipe Mercedes Benz mpya latest. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba masuala ya kiroho ambayo alikuwa anazungumzia bwana, yako deep sana ndani yake, na jinsi ambavyo ameweza kujitetea katika ngoma hii hapa tunaona kuna difference fulani hivi. Bwana, dondosha comment yako kama ni mara ya kwanza kumeet kwenye channel hii hapa, usisahau kusubscribe, pia bonyeza alama ya kengele uendelee kupata notification zote pale tunapoweka video mpya daily. Bwana, turudi kwa director ambaye ameshoot ngoma hii hapa ya Nionyeshe. Tunaangalia katika sehemu hii hapa, angalia video hii hapa. Na kuonyesha vizuri kabisa uweze kuiona. Director ameweza kushoot Goodluck Gozbert akiwa anakula chakula fulani hivi amazing ambayo imeandaliwa kwenye meza fulani amazing. Lakini baada ya clip moja mbili tunaona director amefeli, ameonyesha sahani iko tupu. Tazama mwenyewe hiyo hapa, utaniambia kwenye comment hapo chini. Yes. Clip mbele zinaendelea, lakini ukiangalia sehemu nyingine ameshoot kuna chakula, lakini mbele yake chakula hakuna kwenye sahani. Kwa hiyo bwana, director pia ilibidi a fix kitu fulani hivi hapo ili tusiweze kugundua issue kama hiyo hapo. Yes, Goodluck Gozbert bwana ametuacha maswali mengi, lakini swali kubwa ni kwamba Goodluck Gozbert ameweza kufanya kiki kulingana na swala lake ambalo amelifanya hapo nyuma la kuteketeza gari aina ya Mercedes Benz C-Class, kuiteketeza moto mpaka kuisha kabisa na kuweza kushoot akiwa na Tesla Model S, gari fulani ya kifahari sana ambayo imetengenezwa Marekani. Turudi hapo na dondosha komenti yako na subiri kuzijibu hapo kama ilikuwa ni kiki au vipi. Bwana, hii ni Mbanga TV, niite CJ the one and only the Regency from Asiri Town. Lakini kama ni mara ya kwanza kwenye channel hii hapa, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele pia uweze kupata notifications zote pale ambapo tunaweka video mpya kila siku. Tukutane tena kwenye video ijayo. I'm out.